Wifi.
Maskini ya Mungu, udada amemloga ugonjwa mbaya. Watu wabaya duniani. Amemloga ugonjwa wa kisebusebu, kisensele. Ila duniani. Lakini msijali, atapona, umeelewa? Atapona. Washakuja wagonjwa wengi kwangu kama hawa wanaumwa ugonjwa wa kisensele sensele, kama wanaselebuka selebuka, lakini msijali. Haya, naondoka.
Nakushukuru sana mganga kwa kunisaidia. Singekuwa wewe ni leo ningekuwa hata nimekufa mimi. Nakushukuru sana. Asante kwa kunisaidia, ila sina cha kukupa, bali Mwenyezi Mungu atakulipa. Nakushukuru sana kwa kunitibia na kwa kuniponyesha mpaka hapa nilipofika sasa hivi. Asante.
Ni kweli mganga. Nashukuru umenitibia ndugu yangu. Nienda sehemu nyingi mbalimbali lakini hakuweza kupona. Japo hujanitibia wewe. Bila wewe asingepona. Kwa nashukuru sana mganga.
Wala msio mna shida, maana sisi waganga tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu. Na pia jaribu kuwa makini sana, muangalie ndugu yako, maana kuna maadui wataendelea kumfuatilia. Na pia mkiona mabadiliko yoyote mnaruhusiwa kuja.
Sawa mganga.
Sawa mganga.
Karibuni sana.
Sawa.
Asante. Nakushukuru. Basi sisi tunaenda.
Cheupe, unaitwa nani?
Be, naitwa Salma.
Unaishi wapi?
Tambani kwa Mlende Mkubwa.
Mnende Mkubwa. Mnende Mkubwa anapajua. Cheupe! Kazi na malipo, nitakutafuta.
Oh, Salome. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza samahani, ni muda mrefu sasa hatujaonana. Nilikuwa katika mizunguko nikihubiri Injili. Unajua sisi ni mitume na maprofeti, tumetumwa na Bwana. Lakini nilikuwa na maombi mazito ya kukuombea. Ninaamini kuna wakati nilikuwa nimelala, Roho wa Baba akashuka ndani yangu, akanionyesha ya kwamba ndugu yako amerudi. Nina hakika amerudi, au nadanganya?
Wifi yangu amerudi ama hajarudi wala haikuhusu, kwa sababu nakumbuka uliniahidi kwamba wifi yangu atarudi, ukafanya maombi, ukaomba, lakini hamna chochote kilichotendeka na hela zangu ulikula. Ukasema oh, baada ya siku 3 sijui wifi yangu atarudi, wala sijamuona. Sasa sikia nikwambie, sihitaji tena chochote kutoka kwako na sihitaji msaada wote kutoka kwako. Alafu kuna kitu umenifundisha. Kumbe kuna wachungaji kama wewe ambao wanatumia neno la Mungu kupata kipato chao. Sasa sitaki msaada wako.
Oh, haleluya. Unajua watu wengine wamefungwa na kutekwa, wamekamatwa katika mashimo, lakini naamini Mungu aliyenituma, Mungu wa madhabahu hii, Prophet Titus, nitakwenda nitamwombea na atarudi katika jina la Yesu. Ninamwamini Mungu atarudi katika jina la Yesu. Haleluya.
Kasongo, kwa kweli umenifurahisha. Nimejisikia amani sana kukuona Kasongo umebadilika, umekuwa mganga mzuri, mganga mwaminifu, eh? Umerudi sasa kwenye level zako za zamani. Hivyo ndo Kasongo ulivyokuwa siku za nyuma, eh? Hapa katikati uliendeshwa na pepo la mapenzi wewe, ngono unaendekeza, ila sasa hivi umebadilika, yule dada ameweza kupona, nimejisikia amani sana. So umeona kama vile sasa hata familia yake lazima akupende, lazima akusimulie huko mtaani kwamba wewe ni mganga mzuri, umewatibia ndugu yake. Yule dada mwenyewe Cheupe hawezi kusahau mpaka nakufa kwa jinsi ulivyomsaidia. Hivyo ndo natakiwa uwe Kasongo, namna hiyo, namna hiyo. Namna hiyo.
Mwanji, Unajua ushauri wako ni mzuri sana. Mara kwanza hivyo unaniambia nijue unanibania. Lakini kumbe ulikuwa una maana nzuri sana. Unajua sisi waganga tunatakiwa tuishi katika mila na desturi zetu. Nashukuru sana kwa hilo Mwanji.
Najisikia amani Kasongo. Umeona sasa nikwambie kitu kingine, nikuibie siri Kasongo. Hii inaitwa plan B, umeelewa? Kwa mfano ule dada ukaenda ukatupia ndoano, eh? Maana yake yani ukamuelezea kwamba unampenda, hawezi kukataa kwa sababu anajua ulikomtoa. Japo hujamtibu wewe, nimemtibu mimi, lakini bila wewe asingepona. Umeelewa? Namna ile hata familia yake wanaweza akakusikiliza. Lakini uende kwa nia moja ya kumuua kweli, sio kumchezea, maana wewe nakujua. Umeelewa?
Alafu kingine anasema anakaa kwa mnende mkubwa.
Umeshauliza mpaka anapokaa.
Nimemdadisi kidogo.
Wewe Kasongo kwa kujiongeza, wewe kwa kujiongeza. Basi sawa. Mimi acha nikuache, nataka niondoke, umeelewa? Lakini endelea kuwa na moyo huo. Na jambo lingine nikueleze Kasongo, kama atatokea mtu mwingine ana shida ukashindwa, nitafute. Hata mimi ikitokea nikashindwa nitakutafuta, umeelewa? Namna hiyo ndio tuwe waganga.
Mwanji, pia pole sana ndugu yangu, maana pakati nilisikia nguvu zako zimepotea, lakini saizi naona kidogo upo nganganga, upo stop.
Nikwambie kitu kimoja Kasongo, mimi sasa hivi nimekuwa midfield. Napiga za kati, za chemba, za ubongo, za utosi, umeelewa? Mganga yote ambaye anakuwa msaliti, wape taarifa. Sitowaacha salama, nitawaua. Kwa sababu nataka kijiji chetu kiwe na waganga waaminifu, waganga wazuri, wanaotibu. Unajua Mungu ametupa hizi nguvu tusaidie watu, umeelewa? Basi mimi nakuacha, umeelewa? Jambo la mwisho, akikubali ule cheupe uje kuniambia na miogo pale nitakuletea. Mwe mnakula. Bye.
Huu mwaka lazima nioe, nitaitwa baba, yaani yule mtoto cheupe rangi yangu na rangi yake, yaani humo tu, humo tu.
Ngoja, ngoja. Habari yako?
Salama, habari yako?
Bila shaka wewe ndo unajiita Apostle Titus, si ndio?
Naam, ndio mimi apostle, prophet na nabii.
Nimefurahi kukutana na wewe, maana nilikuwa na hamu ya kukuona. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Muonekano wako na mavazi yako unaonekana ni mtumishi wa Mungu mzuri ambaye unaaminiwa na kila mtu. Lakini ndani yako kumejaa ushetani, kumejaa vitu ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Hivi kwa nini watumishi wa sasa hivi mnajiita wachungaji na manabii na maprofeti si na madude gani? Mmekuwa na tamaa ya pesa. Katika Biblia hakuna mahali panaonyesha Mungu au Yesu alipokuja duniani alitibu watu kwa kuomba hela. Lakini sasa hivi nyinyi mnaomba hela, maana yake nini? Hamuoni kama mnaenda kinyume na matakwa ya Mwenyezi Mungu? Hivi hamjui kama kitu unachokifanya duniani baadaye utalipa? Unaonekana ni mtumishi wa Mungu mzuri sana kwa mavazi yako. Mtu yote anaweza kukaribisha nyumbani kwake akakupa chakula ambacho alikuwa amewekea familia akijua anampa mtumishi, kumbe mshenzi. Mimi naomba ubadilike. Muonekano wako unafaa kumtumikia Mungu kweli kweli, kindakindaki, kwa moyo mmoja, kwa dhati. Lakini unatumia neno la Mungu kinyume, unaombaomba hela. Mtumishi gani unaombaomba hela? Usipoacha hii tabia utakuja kuumia. Huu ni ushauri nakupa bure. Mimi unijui ila mimi nakufahamu. Acha hiyo biashara. Mtumikie Mungu kweli kweli. Acha utapeli tapeli, Mungu hapendi. Umeelewa? Kama utakaidi, majibu yake utayapata. Unaweza kwenda. Mwangalie. Muonekano wake anaonekana ni mtumishi wa Mungu kweli, kumbe mshenzi. Alafu kama Mungu anasikia maombi yangu, wachungaji wote wanaotumia jina la Mungu kinyume na matakwa yake, wote wafe. Wafe, asibaki hata mmoja. Kumtibu mtu mpaka uombe hela. Haya si mambo ya kishetani, ushirikina huu.
Si bora hata sisi waganga tunatibu watu kwa kutumia miti shamba. Wewe unaiba watu kwa kutumia jina la Mungu, si utapeli? Sasa nimekuletea hii dawa. Hii ni tiba ya kuweza kufanya uzungumze, umeelewa? Inabidi unywe mara tatu. Mara moja unakunywa, mara mbili unakunywa, mara tatu tiba inakuwa imekamilika. Umeelewa? Shika. Kunywa tena. Malizia ya mwisho.
Wifi. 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 Wifi, naongea. Naongea wifi. Naongea. Naongea wifi, nimepona. Nimepona wifi yangu, naongea.
Hapo umepona. Hapo biashara imeisha. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenisaidia. Nimetimiza ahadi ya marehemu babako Mzee Dibwimbwi. Umeelewa? Kwa hiyo hapa hakuna shida, kuwa na amani, utazungumza siku zote. Umeelewa?
Mwanji, nakushukuru sana. Nimeteseka sana. Asante.
Usijali. Haya ni majukumu yangu, umeelewa? Nilikubali mwenyewe bila kulazimishwa. Sawa? Kuwa na amani. Sawa, mimi nawaacha naondoka. Umeelewa? Sasa kama kunatokea jambo lolote usite kunijulisha.
Sawa, asante sana.
Bye.
Hodi. Wenyewe. Hodi humu ndani.
Karibu.
Asante.
Mimi naitwa Kiwembe. Nimetokea kijiji cha pili. Nilikuwa naulizia hapa ni kwa Niki?
Hapa ni kwa kina Niki ndio.
Sawa. Kwani wewe Niki ni nani yako?
Ni mume wangu.
Dada, samahani. Kwanza nikupe pole dadangu, kwa sababu jambo ninalokuambia hapa najua litakushtua, lakini inabidi uvumilie, maana ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mume wako amefariki dunia.
Hapana. Dada, hapana. Una hakika hizo taarifa umeletea ni sahihi?
Kama unavyojua taratibu za reserve, hutakiwi kuchana mbao kule. Yeye ameenda kuchana mbao pamoja na kukata ile miti. Ni makosa kisheria. Kwa hiyo adhabu yake ilikuwa ni kifo.
Mume wangu mimi? Mtakuwa mmemfananisha. Mume wangu hata siku moja hajawahi kuniambia kama anafanya hizo kazi. Mume wangu najua ameenda kuhangaika kwa ajili ya mtoto wetu. Leo unaletea taarifa gani? Hapana.
Pole dada, ni mipango ya Mungu, inabidi uvumilie tu. Ni hali ya kawaida kabisa kwenye maisha.
Pole.
Sisi tunaenda.
Tumbo. Ah! Ah! Ah, tumbo, tumbo. Oh. Wifi. Wifi. Tumbo, wifi.
Wifi, tumbo. Ah, pole. Pole. Ah, twende nani? Twende nani? Twende. Pole pole twende. Mkunga, wifi yangu anaendeleaje?
Ondoeni wasiwasi. Mgonjwa wenu yuko salama na kajifungua salama, kajifungua mtoto wa kiume. Ngoja niwaache niingie ndani nikaendelee kumhudumia mgonjwa.
Asante, tunashukuru.
Kalunde, karibu, karibu, nikuletee kiti.
Hapana, mimi sio mkaaji. Mwanji, nina taarifa mbaya, lakini pia nina taarifa njema.
Habari njema na habari mbaya, mbona nichanganya hapo, sijakuelewa.
Mume wake na Wendy amefariki,
Amefariki? Ah, yule mume wake mwenye pua kubwa na kichwa kikubwa. Ah, maskini ya Mungu eh. Alikuwa na koroma huyo.
na baada ya kusikia hiyo taarifa mke wake ameshikwa na uchungu, amejifungua mtoto wa kiume.
Ah, kajifungua. Wewe kajifungua. Basi hiyo habari njema. Ah, hiyo ndo habari utakiwa unipe. We, kama namuona wale mbabu yake dibwimbwi. Ah, vipi mashavu yake? Kafanana na babu yake au baba yake? Ah, au basi wewe wajui. Ungekuwa unajua ungenipa feedback, wanasema Waingereza feedback. Lakini achana naye. Ehe, vipi mtoto umemwona?